Jina langu naitwa Philip Nkini, ni mhariri wa gazeti la Champion Jumatano. Ni mechi ngumu kwa sababu focus ya timu nyingi sio kile ambacho watu wengi wanakiona kwa nje. Unajua ukiangalia mechi zote, michuano ya Europa msimu huu inakuwa na msisimko kwa sababu imejumuisha timu nyingi sana kubwa. Kuna Arsenal, kuna Chelsea, kuna Inter Milan, kuna Napoli. Hizo zote ni timu kubwa ambazo mara nyingi zilikuwa zinafanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa Ulaya, tofauti na hii ya sasa hivi ya Europa. Kwa hiyo ukifuatilia utagundua kabisa ya kwamba tunakwenda kwenye mechi ambazo zina focus tofauti na ile ambayo ilikuwa mwanzo. Ukiwaangalia Arsenal ambao wamefanya vizuri kuanzia mwanzo, leo watakuwa Ufaransa wanacheza na Rennes. Rennes wanashika nafasi ya 10 kwenye ligi kuu ya Ufaransa, Arsenal wanashika nafasi ya 5 kwenye ligi kuu ya England. Ukiwaangalia ili wafanye vizuri Arsenal, ni lazima kwanza waanze kushinda nyumbani, waanze kushinda ugenini, alafu waje wakashinde nyumbani, kwa sababu mechi zao zote ambazo wamecheza ni moja ya timu ambayo imeruhusu magoli machache sana kwenye michuano ya hii ya Europa msimu huu, na ni moja ya timu ambayo pia inaogopeka sana. Kwa hiyo unapokwenda kwenye mechi kama hii dhidi ya Rennes ambao wamekuwa hapa karibuni ndio wameanza kuonesha kiwango cha juu tofauti na kule nyuma hali ilivyokuwa, unatakiwa uhakikishe unapata ushindi kule ili kupunguza pressure huko, kwa sababu ukicheza leo unacheza Europa Alhamisi, alafu unajikuta kwenye ligi tena unacheza Jumapili, mbele kidogo unajikuta tena Jumatano unacheza kwenye ligi. Kwa hiyo pressure inakuwa ni kubwa sana kwenye hizi timu kama hutapata ushindi kwenye mechi moja. Kwa hiyo kwa Arsenal wenyewe wanahitaji kushinda ili kwanza wapate nafasi pia ya michuano ya klabu bingwa Ulaya msimu ujao, kwa sababu ukiwaangalia leo wako nafasi ya 5 na hawana uhakika wa michuano ya klabu bingwa Ulaya. Na ili upate michuano ya klabu bingwa Ulaya msimu ujao, aidha uwe kwenye nne bora ya England na uwe bingwa wa michuano ya Europa kama ambavyo waliwahi kufanya Manchester United huko nyuma. Lakini mechi nyingine ambayo inatazamwa ni ya Chelsea. Chelsea nayo yuko nafasi ya 6 kwenye ligi. Chelsea leo anacheza na Dynamo, na kwenye mechi hii ni lazima Chelsea washinde ili wawe na matumaini ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu moja, wanaanzia nyumbani, sehemu ambayo pia ni mbaya sana kwao. Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa ili wao wajiweke stable, wanatakiwa lazima washinde mechi ya leo. Na trending yao ya hapa nyuma baada ya kuwa wamepoteza michezo mingi mfululizo imekaa vizuri sasa hivi. Ukiwaangalia kocha na wachezaji wake wameshaanza kuelewana, na ndio maana wameweza kushinda michezo nafikiri mitatu mfululizo ambayo imepita hapo nyuma. Kwa hiyo ni game ambayo unaweza kwa wale watu ambao wanafanya betting na nini, unaweza ukasema kwamba unawapa nafasi kubwa Chelsea ya kupata ushindi, kwa sababu nao nafasi yao pekee ya kuweza kuwafanya msimu ujao uweze kuita hii ni timu kubwa ni lazima wacheze michuano ya klabu bingwa Ulaya. Na klabu bingwa Ulaya hawana nafasi kubwa sana. Nafasi ya 6 leo kwenye ile vita ambayo iko pale kwenye top 4 ya England ni lazima ushinde huku ili angalau uje ukatoe ubingwa, afu ukishatoa ubingwa utakuwa umejichukulia nafasi moja kwa moja. Mechi nyingine ambayo inatazamwa ni ya Napoli. Napoli nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya Italy wakiwa wanaongozwa na Juve. Juve wameshaingiza mguu mmoja kwenye ubingwa. Kwa hiyo ni lazima Napoli afanye vizuri huku ili angalau amalize na kombe. Lakini pia kwa timu kama Napoli mara nyingi imekuwa ni timu ambayo ina kwenye 16 bora, kwenye robo finali ndio inatolewa kwenye michuano ya klabu bingwa Ulaya. Kwa hiyo kuwa huku ni sehemu yao ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Ukiangalia kwenye mechi zao zote ambazo zimepita huko nyuma wamefanya vizuri. Hakuna mechi ambayo unaweza kusema walipenye kibahati bahati. Kuanzia huko kwenye makundi mpaka wamefika kwenye 16 bora sasa hivi. Kwa hiyo cha kusubiri ni nini? Ni kusubiri kuona hizi mechi zitakavyokuwa. Mechi nyingine ambayo inatazamwa sana ni ya Sevilla. Sevilla naye wameshasema kwamba wanahitaji kucheza klabu bingwa msimu ujao. Na kama wanahitaji kucheza klabu bingwa msimu ujao, sasa hivi wanashika nafasi ya 6 kwenye ligi kuu ya Hispania. Kama anashika nafasi ya 6 kwenye ligi kuu ya Hispania, leo anacheza na Slavia Praha, lazima wahakikishe kwamba wanapata ushindi wakiwa nyumbani ili waende ugenini wakafanye vizuri zaidi. Ingawa hii ni mechi ambayo inatajwa kuwa itakuwa ngumu sana kwa sababu timu zote mbili zinaonekana kama vile viwango vyao vinafanana. Ukiangalia Zenit na Villarreal, Villarreal ni wazoefu kwenye hii michuano. Ukiwaangalia Dynamo na Benfica, ukija ukiwaangalia Eintracht Frankfurt na Inter Milan, Inter Milan hawajafika kwenye 16 bora kwa muda mrefu sana. Nafikiri kuanzia mwaka 2014 15 ndo walifika kwenye 16 bora ya michuano yoyote ya Ulaya. Kwa hiyo nao wanahitaji kuondoka na kitu msimu huu. Kwa hiyo ukiniambia mimi moja kwa moja nitakwambia kwa yule ambao ana uwezo, basi leo akae karibu na televisheni yake atazame michuano hii ambayo ni michuano bora kabisa ukiacha klabu bingwa Ulaya. Ubingwa unategemea kwa sababu kuna timu nimeshakwambia kuna timu kama 5 au 6. Kuna Arsenal, kuna Chelsea, kuna Napoli, Kuna Sevilla, kuna Villarreal ambao wote hawa unaweza ukawapa nafasi kubwa zaidi ya kuchukua ubingwa huu. Sasa ubingwa unaupataje? Ubingwa unaupata baada ya hawa wakubwa kukutana, kwa sababu ikishatoka kwenye hatua hii hapa, ina maana wakubwa wenyewe watakutana. Ukishakutana wenyewe watajichuja. Na ukiniambia leo ya kwamba amekutana Arsenal na Chelsea, inakuwa ni ngumu mtu kutabiri ya kwamba kati ya Arsenal na Chelsea nani anaweza akashinda. Lakini utakuwa unaangalia vile viwango vyao vya kwenye ligi, utagundua kabisa ya kwamba timu zote zitakuwa ni bora. Kwa hiyo kadri wanapozidi kupungua wale wakubwa, ndo nafasi ya ubingwa inaweza kupatikana. Ukiniambia huku nitakwambia kinara ambao yuko huku, ukiwaambia watu wengi huwa hawaelewi, lakini kinara aliyeko huku ambao unaweza kusema kwenye michuano hiyo ya Europa, yani yeye ndio kinara ni Sevilla. Sevilla amechukua ubingwa mara 5. Lakini unaenda pia kukutana na Arsenal ambao haikumbuki kwenye michuano ya Ulaya. Hakuna mtu yote ambaye anakumbuka Arsenal kwenye michuano hii ya Ulaya, kwa sababu hata wakati wakiwa klabu bingwa wa Ulaya walikuwa wanaishia nafasi ya 16 bora mara nyingi, lakini wakafika finali mara moja wakatolewa na Barcelona. Sasa kinachotokea ni nini? Ni kama wakienda kupungua hawa vigogo, ina maana kuanzia kwenye hatua nusu finali una uwezo wa kuweza kuchuja ukagundua kwamba ni nani anaweza kuchukua ubingwa, lakini kumtaja leo hapa inakuwa ni ngumu sana kwa sababu michuano imekuwa ikibadilika sana. Kwa wale ambao wanataka kuangalia mechi za leo, macho yao kwenye skrini. Star Times nafikiri wanaonyesha hizi mechi ambazo zinaanza around saa 2:55 nyingine. Kwa hiyo uende ukakae kwenye TV yako ni Star Times utazame mechi za leo. Unaweza wewe ukaja na utabiri wako baada ya mechi hizi za kwanza kumalizika kusubiria hizo mechi za pili.